Naam, karibuni kwenye mkutano wetu ambao ni mkutano kuelekea mchezo wa raundi ya 64 bora ukiwakutanisha Young Africans dhidi ya Copco, mchezo ambao utachezwa kesho saa 10 jioni uwanja wa KMC. We have the head coach from Young Africans, Sead Ramovic. Tomorrow we're going to face Copco in CRDB Bank Federation Cup round of 64. What is the plan?
Yes, morning to everyone and assalamu alaikum. Yes, our main goal is of course to win the game and to win also the cup. If you're Young Africans, your aim is always to win everything what you can win, and this is our goal. So we will face a team that we will show a lot of respect, like we always do against every team we play. And we will do the same, and we will try to win the game with everything we have so that we can go into the next round. Thank you. We only have the strong 11, we have strong 25 players. And we will put a team on the field that we believe that we can win the game. So we will put 11 great players out of 25 and try to win the game. Flu and fever, but today is the day that we will know more, and hopefully everyone can be back.
Ramovic akizungumzia mchezo hapo kesho dhidi ya Copco, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa KMC. Lakini kubwa ambalo amezungumza ni namna ambavyo anataka kushinda mchezo huo, lakini pia lengo likiwa ni kuweza kushinda kombe lenyewe la CRDB Bank Federation Cup. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesema kwamba atawakosa kwa sababu ya kuumwa. Lakini yote kwa yote ni mchezo kesho saa 10 za jioni uwanja wa KMC. Hii ni CRDB Bank Federation Cup raundi ya 64 bora ambayo kesho ni Young Africans dhidi ya Copco.